Mwanjelwa. Miezi miwili iliyopita mimi nilikuwa ni mbunge wa wanawake wote wa mkoa wa Mbeya, lakini vile vile nilikuwa ni naibu waziri kwenye ofisi ya Rais iliyokuwa nashughulikia masuala yote ya watumishi wa serikali, lakini pamoja na masuala yote ya utawala bora. Na kabla ya hapo nilikuwa pia ni naibu waziri kwenye Wizara ya Kilimo. Ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo amefanya juu yangu na juu yako. Mwenyekiti wa kamati amesema mimi ni mbunge mstaafu, mimi ni waziri mstaafu. Bishop Katunzi kakangu akasema kafute, na mimi ninaifuta hiyo kwa jina la Yesu, bado nipo. Haleluya! Lakini pia kipekee nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetoa uhuru wa kuabudu mahali popote, wakati wowote, saa yoyote, bila kubughudhiwa na mtu yoyote. Tunasema serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, asante sana na Mungu awabariki kwa kuheshimu watumishi wa Mungu. Naomba mnikumbuke kuniinua mbele za Mungu kwenye maombi. Ninamhitaji Kristo tu, sina jambo lingine lolote chini ya jua, chini ya mbingu. Lakini ninaomba pia muiombee serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ikajae hekima, ikajae macho ya haki na macho ya roho, ili taifa liendelee kusema jina la Bwana litukuzwe. Mungu wangu wa mbinguni awabariki. Ilikuwa na mimi niwe kwenye msiba huo wa jaji mstaafu Harold Nsekela nilipokuwa ofisi ya Rais kama waziri, alikuwa akitumika kwenye taasisi yangu kama kamishna wa tume ya maadili. Kwa maana hiyo nilitoka hapa nikisema nije kwa baba kwanza, halafu na mimi ndipo nielekee kule msibani. Mungu wangu wa mbinguni awabariki. Naomba tuendelee kumwinua